Umesema hiyo polisi wasishtakiwe, wapigwe transfer. How do you want the church to relate with you? An attack on places of worship is an act of terror. Your government has been attacking churches. And then you are here crying ya kwamba kanisa inakukosoa. Na wewe ndio umetuma wahuni na polisi kuingia kanisani kuumiza wamama na watoto na wahubiri. Na wewe ulikuwa unasema umeokoka. Hapo ndio umepitana na kanisa la Kristo. Na mimi nataka nikuambie, my brother William Ruto, the church has left you. The mountain has left you. Your goose is cooked. There is nothing you can do. Hata ukitukanana kutoka asubuhi mpaka jioni, you are wasting your time. The horses have left the stable. And it's all your own undoing. You turned against the Church of Christ. To an extent, you have sent goons and police inside the church to desecrate the altar, to throw tear gas to women and children inside the church. Yet you are crying that the church is not being fair to you. Have you been fair to the Church of Christ? Have you been fair to the Church of Christ? How can you, William Ruto, send policemen and goons to ACK Witima Church to injure Christians, women and children? And when investigations are done, you direct that those responsible should be let scot-free. Yet you cry that the church is not for you. Hii shida yako ni miiba ya kujidunga. Senator Wambua amekwambia vizuri. We pleaded with you not to touch the mountain. I sat you down and I told you, the mountain does not take betrayal. And once you betray the mountain, there is no remedy. It's only punishment. The mountain will punish you on 10th August next year for betraying the mountain. And there is nothing you can do. You can come here with billions of shillings, itakuliwa na ni hivyo. Hawa watu ya mlima wako namna hiyo. Na nilikuketisha chini nikakwambia, wewe hapana gusa hii mlima, wachana naye. Hukusikia, you are too arrogant. You had money and power. You thought you were too clever. The chicken have come home to roost. The day of reckoning is here. So wewe wachana na sisi, wachana na kanisa. Wewe endelea na mambo yako, uko na power, uko na pesa. Mimi nahurumia Wajaluo. Nyinyi Wajaluo. Nyinyi Wajaluo. Simuulize sisi. Alikuwa hapa na Biblia. Anasema Mwathani agocwo, Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Sisi tukamwamini, tukampatia kura zetu. Akatugeuka. Nimeona hako papa kwenu kila siku. Anapika samaki ati mufikirie anapenda nyinyi. Hapa kwetu alikuwa amejifunza mpaka kupika mutura. By the time we realized we had been conned. So tunaona yeye huko kila siku, tunahurumia nyinyi. Akimalizana na nyinyi mtatuambia. Ask us. Ask us, our Luo Nation brothers. Talk to us. Ask us who is this man. We will tell you. He came here and deceived us. He was here every Sunday in every church with the 2 million shillings. Siku hizi hakujangi hapa. Sasa amehamia kwa Wajaluo. Kila siku ako huko, hata leo ako huko. Same thing, same strategy, same trick, same conmanship, same script, same results. Nyinyi Wajaluo, haya. Sisi hatutakii nyinyi mabaya, ni marafiki zetu. You are Kenyans. But we are telling you, talk to us. Raphael Tuju is one of your own. Amenyang'anywa mali yake yote na Chebet, proxy ya William Ruto. Na nyinyi mko pale mnapigia William Ruto makofi. Na amenyang'anya mtu yenu hoteli yake. Na bado akimalizana na nyinyi mtatuambia. ODM amemaliza. 27th is the head of ODM.
Great legacy by Raila Odinga amemaliza. Mtakuja mtatuambia. Mimi nimalizie kutoka hapo niseme poleni. Pombe imerudi. Dr. Kalonzo Musyoka, I'm a very proud leader. When I was in office, mimi nilipigana na pombe haramu ikaisha, boma zikasimama, watoto wakaanza kuzaliwa. Kweli ama uongo? Tangu nitoke imerudi haijarudi? It's back. Coffee. I did coffee reforms. Today coffee inalipwa mzuri, kazi ambayo mimi nilifanya. Na msijali, next year tutaunda serikali and we have great things to do for you. One.